Kwa mara katika kile kinachotaja kwamba ni daraja la kujenga maridhiano ya kisiasa. Na chama hicho kinatarajia kumkaribisha Rais Samia Suluhu Hassan katika jukwaa lake wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yanayofanyika kesho Machi 8. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Tutoke Afrika tuingie hapa Ulaya. Usafiri wa matreni umesitishwa, viwanda vya kusafisha mafuta vimezuiwa na uzalishaji umeme kupunguzwa nchini Ufaransa leo, wakati vyama vya wafanyakazi vikifanya mgomo wa kitaifa kwa siku ya sita. Migomo hiyo inapinga mipango ya pensheni ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Bruce Amani ana ripoti kamili.
Kumekuwa na ripoti leo za wanafunzi kuweka vizuizi kwenye barabara za kwenda shuleni, huku video zikiwaonyesha wafanyakazi wakiacha magari yao barabarani karibu na Amiens, kaskazini mwa Ufaransa, wakati wengine wakiwazuia watu kuingia katika eneo moja la kiviwanda. Polisi wanatarajia kati ya watu milioni 1.1 na milioni 1.4 kumiminika mitaani leo katika zaidi ya maeneo 260 kote nchini humo. Idadi kubwa zaidi ya maandamano kuwahi kushuhudiwa ilikuwa Januari 31 wakati watu milioni 1.27 waliteremka barabarani kwa mujibu wa takwimu rasmi. Vyama vya wafanyakazi vinasema vitaongeza mbinyo na kujaribu kuwashawishi wabunge kutoyapigia kura mageuzi hayo, vikiongeza kuwa migomo inayoendelea hasa katika viwanda vya mafuta na usafiri wa reli huenda ikarefushwa kwa siku kadhaa. Pierre Martin ni mtumishi wa umma mwenye umri wa miaka 37.
Bah, écoutez, si ça peut apporter une solution.
Kama mgomo utaleta suluhisho kwa tatizo hili lisiloisha la pensheni, bora niunge mkono mavuguvugu haya, lakini baada ya muda inatia aibu kwa kila mmoja. Lakini ni kweli kufanya kazi hadi umri wa miaka 64 ni vigumu sana.
C'est assez difficile, quoi.
Utafiti wa maoni kwa wiki kadhaa umekuwa ukionyesha kuwa idadi kubwa ya wapiga kura wanapinga mageuzi hayo ambayo yataongeza umri wa kustaafu kwa miaka 2 zaidi hadi miaka 64 miongoni mwa hatua nyingine. Mapendekezo hayo yataisogeza Ufaransa karibu na majirani zake wa Ulaya, wengi ambao wameweka umri wa kustaafu kwa miaka 65 au zaidi. Lakini serikali inadhamiria kusimama kidete na kuendelea na mipango hiyo inayosema ni muhimu katika kuhakikisha mfumo wa pensheni hauvunjiki. Baada ya wiki kadhaa za ukimya kuhusu suala hilo, Macron mwezi uliopita alisema hakuna suluhisho la muujiza la kuhakikisha malipo ya pensheni katika siku za usoni. Mswada wa mageuzi hayo sasa unajadiliwa katika baraza la Senate baada ya wiki 2 za mjadala mkali katika bunge la taifa ambao ulikamilika bila hata kufikia kura kuhusu kuongezwa kwa umri wa kustaafu. Kikao cha jana cha Senate kiliendelea hadi saa 9 usiku wa kuamkia leo, huku upande unaoegemea mrengo wa siasa za kulia na ambao ndio una wingi wa viti katika baraza hilo ukiyapinga mapendekezo mbadala ya kuhifadhi mifumo ya pensheni yaliyowasilishwa na upande wa siasa za mrengo wa kushoto. Mjadala huo wa Senate utaendelea leo saa 8 na nusu mchana.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tuangazie mivutano kati ya China na Marekani. Rais wa China Xi Jinping amelaani kile alichokitaja kuwa ukandamizaji dhidi ya nchi yake unaoongozwa na Marekani, huku akihimiza sekta ya kibinafsi ya nchi hiyo kuongeza uvumbuzi na kujitegemea zaidi. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Katika ukosoaji nadra wa moja kwa moja kwa Marekani, Xi aliwaambia viongozi wa sekta ya viwanda wa China kwamba nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani zimeweka vikwazo vya pande zote, ikiwa ni pamoja na kuizingira na kuikandamiza nchi yao na kusababisha changamoto kubwa zisizo za kawaida kwa maendeleo ya nchi hiyo. Xi ambaye atashika muhula wa tatu mfululizo wa urais katika siku zijazo wakati wa mkutano mkuu wa chama cha Kikomunisti, amesema kipindi cha miaka 5 iliyopita kiligubikwa na vikwazo vipya ambavyo vinatishia kudhoofisha ukuaji wa uchumi wa China. Shirika la habari la serikali la Xinhua limesema kuwa katika hotuba kwa wajumbe wakati wa kongamano la ushauri wa kisiasa wa watu wa China CPPCC linaloendeshwa sambamba na NPC, Xi amesema kwamba China lazima iwe na ujasiri wa kupigana wakati taifa hilo linakabiliwa na mabadiliko makubwa na magumu katika mazingira ya ndani na ya kimataifa. Xi ameongeza kuwa kampuni za kibinafsi zinapaswa kuchukua hatua ya kuzingatia maendeleo ya kiwango cha juu. Mapema.
Wiki hii Xi aliapa kuimarisha uwezo wa utengenezaji wa China na kusema nchi hiyo inapaswa kuwa na uwezo wa kujisimamia yenyewe. Kiongozi huyo ameongeza kuwa kila wakati amekuwa akisema kuna sehemu mbili muhimu kwa China ambazo ni kulinda rasilimali zao na kujenga sekta ya viwanda yenye nguvu. Katika miezi ya hivi karibuni, Marekani imeimarisha vikwazo dhidi ya China ikitaja masuala ya usalama wa kitaifa na athari ya teknolojia inayotumiwa na jeshi la China. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang amesema
Kile kinachoamua uhusiano kati ya China na Marekani kinapaswa kuwa maslahi ya pamoja, jukumu la pamoja na urafiki kati ya mataifa hayo mawili, badala ya siasa za ndani za Marekani na hayo mawili, siasa za ndani za Marekani na shutuma za kiholela.
决定 中美关系的应该是两国 的共同利益、共 同责任和两国人 民的友谊，而不是美国的 国 内政治和歇斯底里的新麦卡锡主义。
Katika mkutano mrefu na wanahabari, Qin ambaye pia ni balozi wa zamani wa China kwa Marekani alipuuzilia mbali tahadhari kutoka kwa mataifa magharibi kwamba China huenda ikaisaidia Urusi na silaha kwa vita vyake nchini Ukraine, akiongeza kwamba taifa lake halitakubali lawama, vikwazo, ukandamizaji na vitisho. Mwezi uliopita, China ilielezea msimamo wake kuhusu vita nchini Ukraine na kujieleza kama taifa lisiloegemea upande wowote, huku ikizihimiza pande mbili katika vita hivyo kuingia katika mazungumzo ya amani. Hata hivyo, msimamo huo wa China umetiliwa shaka na Marekani na washirika wengine wa Ukraine, huku Urusi na China zikitaja uhusiano kati yao kuwa usiokuwa na mipaka, wiki mbili kabla ya uvamizi huo kutimiza mwaka mmoja.
Tumalizie siasa nchini Uturuki ambapo Jacob Safari anaripoti kwamba muungano wa vyama sita nchini Uturuki uitwao Muungano wa Kitaifa umemteua kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo kama mgombea atakayepambana na Rais Recep Tayyip Erdogan katika uchaguzi wa mwezi Mei. Hatua hii imefikisha mwisho miezi ya mashaka na mivutano iliyokuwa imewavunja moyo wafuasi wa upinzani.
Makubaliano ya dakika za mwisho yaliyokuwa na lengo la kuepusha kugawika kwa kura za upinzani yameshuhudia mkuu wa chama cha Republican People's Party CHP Kemal Kılıçdaroğlu kuwateua mamea maarufu wa Istanbul na Ankara kama makamu wake wa rais iwapo lakini ataufikisha mwisho utawala wa Erdogan wa miongo miwili. Mwafaka huo umefikiwa saa chache baada ya mwanachama muhimu wa muungano huo Meral Akşener, ambaye anakiongoza chama cha kizalendo cha Iyi na ambaye alikuwa anaupinga uteuzi wa Kılıçdaroğlu, kukubali suluhisho lililowekwa mezani na kurudi katika muungano huo. Akşener alikuwa amejiondoa kutoka kwenye muungano huo Ijumaa iliyopita katika hatua ambayo ingemnufaisha Erdogan pakubwa. Akizungumza mbele ya umati mkubwa wa wafuasi wa upinzani, Kılıçdaroğlu mwenye umri wa miaka 74 amesema hawangekuwa na nafasi iwapo kama upinzani hawangepata mwafaka na wakaishia kutengana.
Meza yetu ni meza ya amani na udugu. Lengo letu kubwa ni kuipeleka Uturuki njia ya mafanikio, amani na siku za furaha.
Muungano huo umeahidi kurudisha mfumo wa utawala wa bunge nchini Uturuki na kuuondoa mfumo wa rais aliouanzisha Erdogan. Uwezo wa muungano huo wa upinzani kuchukua udhibiti wa miji miwili muhimu nchini Uturuki, Ankara na Istanbul, umeiondoa dhana iliyojengeka kwamba Erdogan hawezi kushindwa. Rais huyo wa Uturuki anakabiliwa na wakati mgumu wa kupigania maisha yake ya kisiasa katika kile ambacho wengi wanakiona kama ni uchaguzi muhimu zaidi nchini Uturuki tangu taifa hilo liwe jamhuri miaka 100 iliyopita. Erdogan mwenye umri wa miaka 68 atahitajika kuviruka vihunzi viwili: mgogoro wa kiuchumi na matokeo ya tetemeko baya la ardhi lililoikumba nchi hiyo, wakati ambapo anatazamia kuendeleza utawala wake hadi mwaka wa 2028. Kura za maoni zinaonyesha kwamba kutakuwa na ushindani mkali ambapo mshindi wa wazi bado hajulikani atakuwa ni nani. Kılıçdaroğlu hajashinda uchaguzi wa kitaifa katika miaka 13 ambayo amekiongoza chama cha CHP. Kılıçdaroğlu alipata umaarufu baada ya kufichua madai ya ufisadi yaliyowahusisha wanachama wa chama cha Erdogan na alichaguliwa kuichukua nafasi ya mwenyekiti wa zamani wa chama cha CHP aliyejiuzulu kufuatia sakata ya ngono iliyokuwa inamkabili. Mbali na chama cha CHP na E, vyama vingine vilivyo katika muungano huo wa upinzani ni chama cha kihafidhina cha Felicity, Democratic Party, The Democracy and Progress Party na Future Party.
Naam, zimekatika dakika 22 23 baada ya saa 5 majira hapo Ujerumani. Unaisikiliza DW ikikuletea matangazo ya mchana. Ilivyo kawaida yetu, tunaangazia yaliyomo katika mitandao ya kijamii, na ndani ya studio yupo mwenzangu Ruth Alonga kutujuza mawili matatu. Ruth,
Na Mjoni, kuna ajali limetokea katika mlima mkubwa wa Nkondwe wilayani Tanganyika ndani ya mkoa wa Katavi nchini Tanzania.
pole.
Na kutokana na ajali hii watu 9 wamefariki na wengine 30 kujeruhiwa vibaya baada ya basi kupinduka na kuangukia bondeni. Taarifa zimesema kuwa vifo hivyo 9 vimetokea papo hapo, ambapo kati ya waliofariki wanaume ni 5, kati yao watu wazima wanaume ni 2 na watoto 3 na wanawake ni 4 akiwemo mjamzito. Na ni masikitiko mno kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Na kwenye Instagram Neema anasema mwanga wa milele waangazie, wapumzike kwa amani, amina.
Amina.
Na mwingine ni Lesius anasema wapumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu awajalie majeruhi wapone haraka.
Amina.
Na mwingine anajiita Marekani anasema haya masuala ya ajali yachunguzwe vizuri, maana pengine si uzembe wa madereva, maana kila kukicha ni ajali tu.
Nasikitisha.
Na kingine, binti mmoja mwenye umri wa miaka 16 anayeitwa Consolata anadaiwa kufariki dunia wakati akiwa nyumbani mwa mchungaji akifanyiwa maombi mkoani Katavi kule tu nchini Tanzania. Baba mzazi wa huyu binti anaeleza kuwa mtoto wake amekuwa akisumbuliwa na maradhi ambao hata baada ya kumpeleka hospitali hayakuweza kutambulika. Ndipo mchungaji alipoomba kumchukua kwa ajili ya kumfanyia maombi. Na watumiaji wa mitandao wanasikitika sana kuona huyu msichana kufariki ndani ya chumba cha maombi badala ya hospitalini.
Maswali ni mengi bila shaka, ilikuwaje hadi akafa?
Na nikizingatia maoni kadhaa kutoka Instagram na Twitter, huyu ni Kilian anasema mpaka lini sijui mtaacha imani chafu hizo? Mtu badala kumpeleka hospitali zaidi ya tibwe, mnampeleka kwa hao wachungaji. Akili za watu sijui lini zitakuwa sawa. Na mwingine anajiita official Azam Boy anasema ndio maana mnaambiwa wengine sio wachungaji bali wanatafuta sehemu ya kupiga hela.
No. Hayo mambo ya official Azam Boy. Aha, kuna kingine?
Kwenye ukurasa wetu wa Facebook kumewekwa video ya msichana jasiri ambayo imeibua maoni mengi sana. Video hiyo inazungumzia kuhusu visa vya ukatili dhidi ya wanawake na namna wanawake wa Tanzania wameanzisha kampeni ya kutokomeza ukatili huo. Kati ya maoni mengi hayo, Marco Nyanda anasema ukatili haina amani, tena hayajengi kisaikolojia, inaharibu madili ya mwanadamu. Na mwingine ni Jangwa Mangu anasema kwa kweli hiyo hali ya ukatili wa kijinsia tume
Kweli kabisa.